Zamani kidogo tulikuwa tukiangalia zaidi La Liga, wakati huo iko Azam Sports HD, tukaangalia pia Bundesliga vile ambavyo inafaa na unaendelea kuifaidi pia Bundesliga ndani ya Azam Sports HD, tukachanganya pia na kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini kubwa zaidi ambayo tulikuwa tukiliangalia ni ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League, ndio ambayo tunaiangalia kutokana na kwamba ligi hii imeendelea kuwa maarufu zaidi kila uchwao ndani na nje ya Afrika kwa ujumla. Nasema hivyo kwa sababu kwa Afrika timu za Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kwa majina ya ukubwa wake. Hii ni wiki nyingine ambayo tunakutana kwenye kipenga cha mwisho na tunakwenda kuangalia michezo ya ligi kuu, michezo ambayo ilikuwa na mvuto wa aina yake, lakini kama haitoshi pia matokeo ambayo watu walikuwa wakiyategemea, baadhi ya maamuzi ambayo wameyafanya waamuzi kwa kupatia ama kwa kupinda kidogo, kwa maana ya kupitiwa. Kuna vitu vingi sana tutaviangalia leo. Tutaanza kuangalia mchezo wa Simba na Yanga ambao umechezwa hivi karibuni, Yanga akiwa mwenyeji wa huu mchezo. Tutakwenda kuangalia mchezo wa Namungo dhidi ya Simba, lakini kama haitoshi tutakwenda pia kuangalia mchezo wa Ruvu Shooting na Young Africans ambao walipigwa kule Lake Tanganyika Kigoma, lakini pia tutasafiri mpaka kaskazini kule kanda ya Ziwa ambako tunakwenda kuangalia mchezo wa Kagera Sugar ukiwa nyumbani mbele ya Azam FC. Na kukumbusha, Kagera ni miongoni mwa timu ambazo zimepata alama 6 baina ya 9 wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani dhidi ya the Big Three, Simba, Yanga, Azam. Wamewafunga Simba, wamewafunga Azam, lakini walikosa kufanya hivyo kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kuna hayo na mengine mengi, ni kusiuendelee kusalia nasi. Hiki ni kipenga cha mwisho. We'll be right back. Kipenga cha mwisho kimerejea tena na moja kwa moja sasa tunaungana na Osman Kazi. Yeye ni mtaalam aliyebobea kwenye masuala haya ya uamuzi. Unamkumbuka kwenye ligi yetu wakati huo, lakini pia amevaa beji ya FIFA bila tatizo lolote, akiwa ni miongoni mwa waamuzi ambao wameaminiwa sana kwa nyakati zake. Osman, habari za wakati huu?
Eid Mubarak Sheikh.
Takabal minna wa minkum. Kwema?
Asante.
Uko sawa sawa?
Umeikariri vizuri. Umeikariri vizuri. Karibu sana.
Wiki imeendaje?
Ilikuwa na heka heka nyingi sana. Leo sitaki kupoteza muda hata kidogo kuzungumzia Idi imeendaje na kadhalika, lakini tuna vitu vya kutisha sana leo kwenye kipenga cha mwisho.
Ungependa tuanzie wapi? Kwa sababu siku ya Idi tulikuwa na mchezo wa Namungo na Simba.
Twende kaskazini. Exactly. Mimi nataka tuanzie nani kaskazini.
Tuanzie kaskazini, Kagera dhidi ya Azam FC.
Kaskazini ya Azam. Yeah.
Ha?
Goli 1-0, Kagera akiondoka na pointi 3 muhimu katika pambano hilo. Tuangalie goli lilivyopatikana.
Okay. Ilipigwa free kick moja mafuta sana.
Free kick hii haikuwa na shaka yoyote. Goalkeeper Ahmed Selula anaokoa hiyo free kick. But kuna tukio mwamuzi anakuja kuhukumu ambayo ilikuwa hapa hapa nje ya penalty box, ikiwa ndani ya penalty arc.
18.
Sawa, unaona ni tukio ambayo limetokea hapa ndani ya penalty arc. Hili tukio lilikuja kusababisha free kick ambayo ilienda kuzaa goli.
Okay.
Sasa swali linakuja hapa. Free kick hii iliyokuwa ikipigwa hapa ilienda kuishia eneo gani? Imeenda golini moja kwa moja. Sawa. Kwa namna ile free kick ilivyopigwa kulikuwa na uwezekano wa goli kuingia kwa sababu Selula aliishia kuokoa hiyo free kick ikawa kona. But kwenye kuokoa, je, kuna namna yeyote ile hawa ambao wanasukumana hapa, hawa hapa wangeweza kunufaika na hiyo free kick?
Mimi niko na mwamuzi. Ingewezekana kwa sababu alikuwa anafanya run, aliyefanyiwa foul alikuwa akifanya run kwenda ndani, mpira ameupangua kipa, hakuukamata.
Aha. Kwenda okay, ndio,
Kama angeupangua kwa mwelekeo wa huyu wakati anakuja, anything could have happened.
sawa. Anything could have happened kama mpira ungekuwa
Ungerudi ndani. Yes.
unarudi kwa yule ambaye amefanyiwa, amesukumwa tuseme.
Lakini hapa mimi sioni incident ya mtu kusukumwa. Hapa walikuwa wanasukumana. Angalia huyu anataka kuforce. Alipokuwa anaenda ni kweli nani alikuwa anamzuia. But mpira uliopigwa, initial ball uliopigwa ulienda ukatoka kona. Kwa hiyo there is no how ule mpira huyu mshambuliaji ambaye alikuwa anakwenda kule, alikuwa anaelekea kule golini, angeweza kwenda kuucheza ule mpira kwa sababu mpira umetoka corner kick. Sasa hii mimi nataka nimechukua na mfano huu hapa. Sawa. Angalia hii shambulizi la Simba kuelekea kwenye lango la Namungo. Sawa eh? Angalia kitu kinachomtokea Kagere hapa.
Kagere.
Tuseme penalty. Nijibu, tuseme penalty. Eh? Tuseme penalty Hashim. Kwa sababu cross ilikuwa inakuja ndani ya penalty box.
Inafikirisha inafikirisha, yani kule ilifunikwa foul kwa mtindo ule ule, lakini hii ya Kagere nayo pia
Jibu lake ni jepesi. Yes. Inatoka corner kick.
lakini kazi inafikirisha, lakini kwa Kagere Medie haikuwa kwamba ni kibendera kilikuwa juu offside.
Eh. Yes. Yeah. Eh. Hapana, no. Hii ni tukio lingine hii. Hii sio ile goli la Kagere lililokataliwa.
Okay.
Hapana. Hii ni incident iliyotokea dakika ya 17 tu ya mchezo. Sawa eh? Ile goli lililokataliwa tunalo litakuja huko mbele.
Lakini tunamuona refa anakuangalia.
Sawa.
Refa anakuangalia mechi ya Simba. Umeona refa anakuangalia?
Anaangalia kwenye kona.
Eyes on the ball.
No.
Angalia wakati Kagere anapiga kichwa.
Yes, exactly. Yeah, sawa. Sasa maana yangu ya kusema ni nini? Unasikia? Incident inahukumiwa pale mchezaji yuko kwenye nafasi ya kutenda jambo na anashindwa kulitenda lile jambo kwa sababu ya kufanyiwa foul, ndio tutahukumu ile foul. Lakini mpira umetoka corner kick. Sawa, umetoka corner kick. Hivi kweli hawa ambao walikuwa wanasukumana huko ndani ya penalty box tuseme no, sio corner kick, weka penalty hapa, wakati ule mpira haujawafikia? No, Hashim.
Kwa hiyo una.
Maana yangu ya kusema ni kwamba hii there is no how huu mpira angeweza kuucheza. There is no how, hakuna namna yoyote angeweza kuucheza huu mpira kwa sababu ule mpira umetoka kwa corner kick. Sawa, so ilitakiwa kupigwa corner kick na sio free kick ambayo ilisababisha Azam kupoteza point angalau moja kwenye mechi hiyo.
Okay.
Sawa, because this was the only, hakuna namna, narudia tena kusema hakuna namna hii foul iliyofanyika huku
Hii ya Kagere wewe ungefanya nini kazi kama ungekuwa kazi?
kona, it's a corner, kwa sababu ule mpira haujawafikia hawa, wasingeweza kunufaika na huo mpira at all.
Ni kona tumemaliza. Okay.
Sawa, so inaishia kuwa corner kick.
Good suggestion.
Ingekuwa mpira umefika kwa alafu Kagere anashindwa kucheza huo mpira, then tunasema it's a penalty kick. But no, mpira haujawafikia, huwezi ukaamua hivyo,
Kwa maelezo ya Kazi Osman, hapa aliteleza kidogo mwamuzi kwenye mchezo wa Kagera dhidi ya Azam FC. Ilipaswa kuamuliwa vinginevyo mpira wa kona badala ya kuhukumiwa tukio ambalo limetokea ndani, kwa sababu mchezaji hakuwa na namna yoyote, alikuwa anakwenda kunufaika na mpira ambao ulipigwa. Mpira ulienda ukachezwa na mlinda mlango. Hivyo hivyo pia kwenye mchezo wa Simba na Namungo, kama ulilalamika kuhusu Kagere kuguswa pale, waza mpira ulifika.
ukatoka corner kick.
Kama haukufika, maamuzi ya kuwekwa kona na mwamuzi ilikuwa ni sawa kuliko kuendelea kuumia, na ndio maana tuko hapa kwa ajili yako kwenye kipyenga cha mwisho. Kazi, tuende kwenye tukio linalofuata.
Haya, tunakuja kuangalia goli la
Meddie Kagere, Namungo dhidi ya Simba.
Kagere. Yes.
Ilulu. Nilikuwa jikoni sikio na kanga chipsi.
Okay. Hii hapa. Cross hiyo inapigwa, Kagere anafunga.
Kagere alikuwa offside kazi.
Sina shaka na hilo, sina shaka nayo. Kuanzia hapo tu ukiangalia Kagere yuko mbele ya defender wote wawili. Mpira ulipokuwa ukipigwa, Unaona Kagere tayari yuko kwenye offside zone. Yani sina shaka na hilo hata kidogo. Tunaweza tukaona jezi nyekundu ipo mbele ya jezi nyeupe, kwa hiyo obviously alikuwa offside, sina shaka na hilo.
Jezi nyeupe.
Mwamuzi msaidizi namba 1, kama sikosei alikuwa Charles Simon from Dodoma, one of the best assistant referees ambayo mimi nawakubali.
Fanya kazi nzuri. Mimi line 1 kwa sababu nilitangaza mchezo, line 1 alinikosha sana.
Kwa hiyo jikoni na
Nilikuwa na kaanga chips siku hiyo. Nilitangaza hii mechi. Line 1 alifanya aliamua matukio mawili
matukio mawili, ngoja tukatafuta hiyo tukio la pili.
na ilikuwa ni Chirwa.
Goli la Obrey Chirwa, sawa.
Yes. Alikuwa amenyooka sana.
Obviously kwa nini goli la Chirwa lilikataliwa? Kabla hatujalitizama,
Mimi kwangu Chirwa alifanya foul kwa Inonga.
foul gani alifanya?
Alicheza foul kwake.
Alifanyaje?
Haikuwa vinginevyo.
Alimtegea?
Yes.
Alimtegea?
Alitumia msuli. Excessive force.
Alitumia excessive force. Haya.
Umeelewa sijui? Weka mguu kita chini alafu na mkono pia. Umeelewa eh? Lakini lishe pia, masuala ya lishe.
Oh yes.
Tumika excessive force kumtoa njiani.
Hakuna namna yoyote ile Chirwa angeweza kuucheza huu mpira bila kumwondoa Baka Inonga. Why nasema hivyo? Wakati wakiwa wanakimbizana, utaona kwamba aliyekuwa kwenye nafasi nzuri ya kucheza huo mpira bila kusukumwa alikuwa ni Inonga.
Alikuwa ni Inonga.
Inonga alikuwa mbele, Chirwa akaamua atumie mkono kumondoa, kumsukuma. Na sheria inasema wazi kabisa kwamba pushing is an offense that will be itahukumiwa, that will be judged by a direct free kick kuelekea lango la aliyesukuma. Kwa hiyo hakika kabisa assistant referee Charles Simon alifanya kazi nzuri kwa kuweza kukataa. Kwa hiyo alikataa goli la Meddie Kagere, that was offside, kisha anakuja kukataa goli la hii nadhani kocha Julio sasa atakubaliana kwamba mchezaji wake, striker wake alifanya foul, kwa sababu niliongea naye akaambia, bana goli la tatu zuri. Nikamwambia teacher, tukutane kwenye kipenga cha mwisho, ndio hii hapa.
Haya. Tarantini, Julio, utakuwa umeelewa bila shaka kile ambacho kimeonekana hapa angalau kwa nukta chache. Kwa sababu kama nakumbuka vizuri kazi, mwamuzi wakati alisha pointi kwenda katikati, lakini line akalipuyangisha shuka lile namna hii.
Kwenda katikati, alafu anaona assistant referee bendera ilikuwa juu.
Hapana, haikuwa hivyo.
Yeah.
Incident ambayo inafuata nadhani mchezo wa Namungo na Simba tuliona mchezo mzuri sana sana sana.
Obviously.
Kwangu ukiniuliza, unaweza ukageuka kuwa inawezekana Namungo, Simba, Ruvu, Yanga ikawa ni michezo miwili ya siku, aina ya matokeo, lakini bato ambayo timu hizi kubwa mbili zimepewa inafaa kuzibananisha kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, zote kwa wakati mmoja.
Of course, ndio. Yes. Ndio.
Rashid Juma alionyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ugenini kule Kigoma.
Kabisa.
Lakini kabla ya kwenda huko, na hakika una vitu vingi sana vya kutuambia, nataka turudi,
Nataka tuendelee hapo hapo kwa Rashid Juma.
tuendelee hapo hapo. Ile kadi nyekundu ile imetoka wapi?
Mfukoni.
Kwa sababu ilikuwa ni kufumba na kufumbua.
Ilitoka mfukoni.
Usionyeshe sasa, utawakosesha watu uondo hapa.
Yeah?
Usije ukanionyesha.
Ilitoka.
Kuna vitu utawapiga.
Sio nakuonyeshaje wewe tena shehe wangu eh? Ilitoka sio mfuko wa ndani, sijui ilitoka
Ile ilitoka mfuko wa chini.
wa nyuma. Eh?
Toka huku. Huku. Tena ukulia kama nakumbuka vizuri.
Sasa ndugu yangu
Kadi nyekundu hiyo imetoka wapi?
mimi nimekwambia imetoka mfukoni kaka.
Alafu tueleweshane.
Eh? Kadi nyekundu.
Ilikuwa sawa kwenye mtiririko wake?
Naomba tukiwa tunaelekea kumhukumu mwamuzi au mchezaji, naomba tupitie Wasifu wa mchezaji kwanza. Rashid Juma, mchezaji aliyekuwa anacheza Simba Sports Club.
Simba.
Sawa, akiwa ametokea wapi kabla ya kwenda Simba?
Amecheza timu nyingi.
Nadhani alitoka Simba B. Yeah, alitokea Simba B. Yeah. Akapandishwa akaja timu kubwa.
Simba Dume.
Timu kubwa akapelekwa kwa mkopo
Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania chini ya uangalizi wa Robert Munisi, mwenyekiti wa Polisi Tanzania.
Wa Polisi Tanzania.
Unamfahamu vizuri Robert Munisi?
Timu yangu mimi ya mkoa hiyo, mimi sitoka mkoa wa Kilimanjaro. Mwenyekiti namfahamu.
Robert Munisi na Osman Kazi wametoka mkoa mmoja wa Arusha na tumecheza mpira pamoja, kisha nikamchezesha na akaja akawa kiongozi mpaka anakuja kuhamia sasa, anakuwa mwenyekiti wa klabu ya Polisi Tanzania ambaye ina makao makuu yake Moshi. Kwa hiyo ni mtu wa mpira tunamzungumzia, hiyo tukubaliana nayo sawa.
Uko sahihi, uko sahihi.
Na Robert Munisi, kwa taarifa yako tu nikwambie, ni mtu mwenye kuabudu, ni mtu mwenye kuabudu nidhamu.
Hilo sio hadithi.
Rashid Juma aliondokaje Polisi Tanzania?
Alisimamishwa, walisimamishwa yeye na wenzie.
Kwa kosa la utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu. Yes.
Sawa, anatoka kwenye timu kwa utovu wa nidhamu, anakuja kwenye timu nyingine yenye uangalizi mzuri wa masuala ya nidhamu kama Ruvu Shooting. Nasema hivyo kutokana na kocha anayesimamia pale, sio mtu wa masihara masihara, kaka yetu Charles Boniface Mkwasa.
Master Charles Mkwasa.
Sawa, tunawazungumzia watu kutokana na hulka ambazo sisi tunawafahamu.
Okay.
Sawa. Sasa tuangalie
Nini kimetokea?
Rashid Juma amekataa kupanda kwenye machela ili atolewe machela. Hii hapa ilikuwepo hapo, akakataa. Refa anamuonyesha kadi ya njano ambayo ni sahihi kabisa, then unamwona kuna maneno anamwambia referee,
Manake inawezekana mwamuzi ametupiwa maneno yenye kuudhi
utovu wa nidhamu, either abusive language. Lakini kama ingekuwa ni abusive language ningemwona straight red card, lakini hapa ameonyeshwa kadi ya njano then kadi nyekundu.
na straight.
Ina maana alitoa maneno ya yenye utovu wa nidhamu.
Ndio ya kuudhi.
Mimi hapo ndipo napomhurumia Rashid Juma, anazidi kupotea. Alikuwa ni potential, alipata nafasi nzuri, aliperform vizuri kwenye timu ya Simba B, akaja akapanda, akaja akapata chance ya kuwa Simba A, sijui akajiona amefika, anatoka pale anaenda timu ambayo wanaabudu nidhamu, anaenda anafanya utovu wa nidhamu, anafukuzwa, anakuja tena Ruvu Shooting, anakuja kufanya. I don't see the future of this boy.
Turudi nyuma kidogo.
I don't see future ya Rashid Juma.
Kama utakuwa ukifuatilia vizuri kuanzia mwanzo, tizame mwamuzi akitoa kadi ya kwanza ya njano. Kabla ya kutoa kadi ya njano ya kwanza alikuwa anabembeleza. Nimependa namna ambavyo tizama.
Yes, yeah.
Nimependa namna ambavyo body language ya mwamuzi, yani sio sawa, jaribu kuwa hivi, sio sawa. Na mwisho wa siku kakutana na alichokutana nacho, red card ikatoka mfuko wa kulia pap. Ni mchezo ambao pia ulimalizika kwa bila hizi timu mbili kufungana. So to me sio kitu kizuri sana, kwa sababu kuna wachezaji wengi wadogo, vijana wengi wadogo wanajifunza. Unajua ukimwangalia hata wajihi wa Rashid Juma, watu wanajiona ni saizi yake. Kuna watoto wadogo wako nyumbani wanaona mbona umbo lake dogo, mbona yuko vile, mimi naweza kufanya vile. Lakini sasa ikishatokea kama hivi na anaivaa kwamba na ile naweza kuifanya.
Unaanza, historia inajijenga.
Yes, so
Unatolewa kwa mkopo, unafukuzwa, unakuja kutolewa kwa kadi nyekundu kwa utovu wa nidhamu. Brother, mimi nikuulize tu, future ya Rashid Juma anakwenda wapi?
Haikuwa nzuri sana kuiona, lakini pia mwamuzi alikuwa sahihi kwenye
Ajirekebishe. Tunasema kwa sababu tunampenda, tunajua ana potential, ana vitu, ana offer kwenye team, na sio klabu yake ya nani Ruvu Shooting peke yake, anaweza akaja kuwa tegemezi kwenye national team akatutangaza vizuri.
Na ni mchezaji mzuri sana, haifuti kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, lakini bila
But kwa spidi hii ambaye anakosa discipline.
discipline ni sawa na kuweka sim charge wakati haina battery.
Yeah.
Twende kwenye tukio ambalo linafuata.
Nakuja tena goli la Ruvu tuliacha kwanza lilokatalia.
Unanichelewesha. Unanichelewesha.
Hiyo tutakuja nayo kipindi cha pili bwana. Ngoja tumalize na hii kipindi cha kwanza, tumalize na hii hapa kwanza.
Tuangalie foul.
Sawa? Okay. Hapa tena jamani, sikupendezeshwa na
Ali Kombo, jezi namba 6.
why like this Hashim? Kwa nini? Ha? Mchezaji mwenzako brother, mchezaji mwenzako munashindana kupata matokeo, unataka umvunje. Why Hashim? Why?
Kwa nini kwanza refa hakutoa kadi nyekundu?
Ha? Ameniudhi hapa nani swaiba wangu nani hii.
Kwa sababu nimemwona Mwinyi Mkuu anaangalia kule kule.
Yes, kwa sababu mwenye mkuu hawezi akatizama sehemu nyingine because the ball was there.
Okay?
Mpira uko pale. Macho ya mwamuzi siku zote inakuwepo sehemu mpira ulipo.
So
Hii tukio ameliona vizuri kabisa mwenye mkuu, but why? Ha?
okay.
Hapana,
Hii haikuwa nzuri sana. Haikuwa nzuri kabisa.
hapana.
Tuseme tu haikuwa nzuri sana, haikuwa nzuri kabisa.
Hii kwa mujibu wa sheria it's a straight red card.
Ouch.
Serious foul play.
Ouch.
This is not violent conduct. Unasikia? Hebu samani, ngoja. Let me see. Hapo amedondoka chini. No, this is now violent conduct kwa sababu yes, yeah.
Amefanya kusudi. Yaani ni kusudi, alikuwa anajua anaenda kukanyaga kwenye mkono na nitatulia sekunde 3 alafu nitatoka.
Ndio.
Baada ya hapo mbona Khalid Aucho naye alikwenda kumtia shughuli huyo Ali Kombo pembeni. Tizama baada ya lakini alienda kwanza, alienda mikono nyuma.
Exactly. Ndio. Ameenda mikono, sikatumia kifua.
Najaribu kuangalia pengine Ali Kombo alikuwa akijaribu, tizama hapo. Nadhani alikuwa akijaribu kutafuta ile sympathy.
Hii hapa. Unaona hii hapa.
Yes. Yeye Ali Kombo alienda akajitupa, alikuwa akitafuta tu sympathy ya hiki ambacho amekifanya, lakini hii ni dangerous, dangerous violent play.
This is violent conduct. Usitake kutuletea danger. Hapa hakuna dangerous.
Naweka yote. Ndio maana nimeweka dangerous 2 violent 1.
Hakuna dangerous hapa. Dangerous huwa haina kadi.
Okay.
Unasikia? Hii ni violent conduct. Yani
Straight red card.
straight red card. Hii haina
Hapa Mwinyi Mkuu kuna namna kidogo ulisinzia kwenye kuamua tukio hili, na mwisho wa siku haikuwa mchezo mzuri sana wa kiungwana kama ambavyo watu wameuona, na inaonekana kabisa dhahiri kiungo huyo wa Ruvu Shooting alikuwa amedhamiria kumuumiza Dickson Job.
salama katika.
Kuna nyakati damu ikishapata joto kwa wachezaji ni hivyo, hawafahamu kitu ambacho wanakifanya, lakini ukishakuwa unakabiliana na mtu pengine ni mgumu ama bato uwanjani ni ya kwako na wewe, mara nyingi inakuwa kwenye mtiririko kama huo. Kwa hiyo tukio la kwanza ilikuwa sahihi kwa Rashid Juma, na tunaomba pengine utaratibu huu tuangalie pia na namna ya kuzungumza na hawa wachezaji uwanjani, na wachezaji pia muangalie namna ya kuzungumza na waamuzi. Lakini kwenye hili la Ali Kombo tumwachie Mungu, kuna nafasi pia ya kujifunza kuweka mambo sawa.
Tuiachie bodi ya ligi.
Tuachie bodi ya ligi. Mimi ni Hashim Ibwe, niko hapa na Osman Kazi. Hiki ni kipyenga cha mwisho. Hapa tumekamilisha ngo ya kwanza, tarudi kwenye ngo ya pili kuangalia kwa undani zaidi mchezo wa Ruvu dhidi ya Yanga, lakini usisahau dabi ya Kariakoo tutaigusa kwa ukubwa wake pia tukirejea hapa.
Coming back right to you, hiki ni kipyenga cha mwisho, tuko live ndani ya Azam Sports HD. Baada ya kuangalia incident chache kwenye ngwe ya kwanza, hivi sasa tunarudi kwenye ngwe ya pili kwenda kuangalia baadhi ya matukio makubwa ambayo yamekuwa yamezungumzwa. Najua una hamu ya kujua goli ambalo walifunga Ruvu Shooting na likakataliwa lilikuwa ni goli la vipi? Je, mwamuzi alikuwa sahihi? Hakuwa sahihi? Kwa nini alikuwa sahihi? Kwa nini hakuwa sahihi? Ni miongoni mwa majibu ambayo tunayo kwenye kipenga cha mwisho leo. Lakini sababu nayo nilikwambia tangu mwanzo kwamba tutakwenda kuangalia mchezo wa Simba na Yanga, lakini hatujamaliza bado kwenye michezo ile ambayo tulikuahidi, Kagera Azam, Yanga na JKT Ruvu na Mungo na Simba. Bado kuna vitu vingi sana vya kwenda kuangalia. Narudi tena kwa Osman Kazi. Kazi, kwani bado
Kaka, acha nianze kucheka kwanza.
tuko
Acha nianze kucheka kwanza kwa sababu jana bwana mimi nilipost goli la Ruvu Shooting lililokataliwa dhidi ya Yanga. Sawa? Alafu chini nikaweka caption, mwamba huyo
Ukiwa umemmaanisha nani sasa?
Hamis Changwalu, mwamba huyo assistant referee tangu mwaka 2005. Hii nimeweka wapi? Kwenye post yangu ya Osman Kazi 1
Pale Instagram tunazungumza miaka 17.
kwenye page yangu ya exactly. Ndio Osman Kazi na Hamis Changwalu wanaanza kuchezesha pamoja
Wewe naye mwingi kumbe.
miaka 17 iliyopita. Sawa? Lakini unakuta kuna mtu ambaye kaanza ushabiki miaka miwili mitatu minne iliyopita, anakuja anakucrush, anakusema anavyotaka yeye.
Tunasahau kwamba kuna faida pia ya marudio ya picha, kunapata muda wa kuassess zaidi. Yaani tuna VAR yetu wenyewe ndani.
Kabisa. Jamani,
Hii incident ni ipi?
hebu kwanza tuanze na hii. Yanga hapa walistahili kupata penalty, hawakustahili kupata penalty?
Okay. Dakika 76.
Yes. Mpira umeenda mkononi. Kuna shaka?
Hakuna shaka ya mpira kwenda mkononi.
Okay. Bado tu. Mpira utakufika mkononi?
Sogeza, sogeza.
Hapo bwana. Sawa.
Kwa hiyo una mzoom.
Mpira umeenda mkononi, haujaenda mkononi?
Umeenda mkononi.
Kuna shaka kwamba mpira umeenda mkononi?
Hakuna mashaka.
Lakini sheria ya handball, Hashim, inatuambiaje?
Kwanza kabla hatujaenda huko kazi. Tuta sio tuta.
Ndio tunaenda huko sasa.
Maelezo yaje kwanza ukishakuwa umetoa msimamo.
Tunakwenda huko. Hashim, sikiliza.
Yaani kazi wewe, kazi.
No, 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 Hashim. Hashim na wewe nisikilize mimi.
Nisikilize kwanza kazi.
Umeuliza swali, niachie nikujibu.
Ona. Ndio nataka nikwambie hivi.
Unasikia?
Mimi hapa utaniuliza Hashim, suti ya blue, kwa nini suti ya blue Alhamis? Nitakwambia ni rangi ya kiume. Unajua Alhamis iko 1 2
Blue ni siku ya Jumatatu kaka, Blue Monday.
3. Sasa si ndio sasa hebu niambie, tuta sio tuta?
Kwa hiyo unaona ushakosea. Haya tulia. Haya tulia. Ndio tunaenda kutoa jibu kwamba ni tuta au sio tuta.
Ehe.
Sawa dogo?
Sawa.
Si umejiita mwenyewe under 17 na hukui.
Sawa. Sawa.
Though juzi juzi hapa tumecelebrate birthday yako.
Sawa.
Haya tulia sasa. Jamani, huyu ni under 17 wa kudumu.
Sio penalty hiyo lakini.
Sheikh, tunaenda huko.
Sawa. Haya, twende hapo.
Sawa.
Twende.
Mpira umegonga mkononi. Hakuna shaka katika hilo. Lakini sheria ya handball inasemaje katika kuhukumu penalty?
Aha.
Kuhukumu sio penalty, kuhukumu handball tu kwanza. Sheria inatuambia yes.
Kwenye tukio kama hilo yani, ikiwemo hili tukio
Kipengele cha kwanza kabisa, juzi kati hapa tulihukumu penalty waliopata Yanga
dhidi ya Geita.
dhidi ya Geita kwenye Azam Sports Federation Cup baada ya defender wa Geita kuupiga ule mpira
Ukarudi kwenye mkono wake mwenyewe.
Mkono wake.
Yes.
Sheria ilituambia kwamba mpira unaotokana na mwili wako mwenyewe ukagonga mkono kwa bahati mbaya, huku ukiwa hujatanua mikono yako, it's not a handball.
A pen, a handball.
It's not a handball. Sio handball. Sio Osman Kazi anasema hivyo, kwa sababu huko Instagram kaka, huko kuna watunga sheria ambayo basi
Ah, shida yako unajua kwa sababu unapigaga mle mle. Kwa hiyo kwa sababu sasa unapiga mle mle, shida ndo inaanzia hapo.
mimi nawapelekeaga mule mule.
Lakini sasa watu nao pia wasisahau kwamba tunaonyesha video, tunawasogezea VVDs.
Sheikh, huyo ndio Osman Kazi. Unapomzungumzia Osman Kazi, ujue unamzungumzia mtu ambaye ni mwanasheria wa soka.
Kabla ya kutupa final yako kwenye hili, wakati unachezesha mpira Kazi, ushawahi kupigwa?
Sawa? Sijawahi.
Ushawahi vurugu
Never. Hata siku ya vurugu nishawahi kufanyiwa, lakini kupigwa sijawahi.
kwenye hata nyumbani mikiki mikiki ile?
Sijawahi kabisa. Na, hata mara moja.
Penalty sio penalty?
Ni hii hapa.
Wake wewe hujatoka kwenye mwili wa mchezaji wa Ruvu.
Umetoka kwa Juma Shabani. Sasa haujatoka kwenye mwili wa mchezaji wa Ruvu, but umetoka kwa Juma Shabani. Sasa hapa ambapo Juma Shaban anapocheza huu mpira, hapa si ndipo anapoucheza, au sivyo? Distance ya sehemu ambayo Juma Shaban anaucheza huu mpira na hao madefender wawili au huyo defender ambao mpira ulimgonga mkononi, kuna umbali gani? Hapo kuna umbali gani?
Kuna yadi moja hapo ipo ya mazungumzo.
Haifiki yadi mbili
Okay. Tukae kwenye yadi mbili moja na kidogo.
tuseme. Okay, but at the same time wakati Juma Shaban anaupiga huu mpira, hao mchezaji wa Ruvu Shooting alikuwa anamfuata Juma Shaban, kwa hiyo ile distance inazidi kupungua.
Kupungua.
Sasa kipengele cha pili ambacho referee anatakiwa ahukumu handball ni lazima azingatie umbali wa sehemu mpira ulipotoka na mchezaji mhusika ambaye anaunao huo mpira kulikuwa na umbali gani. Hapa umbali ni mdogo mno, haufiki hizo yadi mbili tulizosema. Sawa, as far as hazifiki hizo yadi mbili, then kinachofuata hapa ni kwamba distance ilikuwa ni ndogo. Cha tatu cha kuzingatia ni je, huyu mchezaji alitanua mikono yake?
Hakutanua. Tanua. Mimi nimemuona akijihami.
Hajatanua mikono yake. Unaona hapa mpira huo huo, bora hata huu mpira ungeenda kwenye mkono huu wa juu, tungesema aliutanua huu mkono wa juu, but umeenda kwenye mkono ambaye upo usawa wa paja lake, ina maana hajaongeza size ya mkono ambayo umeugusa ule mpira, sio uliotanua, uliokuwa umetanua mkono, sio huu mkono wa juu hapa, au sivyo?
Ya mwili.
Ngoja tuiweke nani hii, tuweke hapa. Hapa kuna huu mkono uliotanuka, mpira haujaenda pale, umeenda kwenye mkono ambao uko usawa wa paja. Umenielewa? So kwa vipengele vyote vitatu, kwanza distance from the ball to the opponent, pili ameongeza size ya mwili, na tatu natural position of the hand. Hakuna hata moja inayomsababisha referee wa mchezo kuweza kutoa penalty. Kwa hiyo maamuzi aliyoyatoa hapa yalikuwa ni sahihi kabisa kwamba haikustahili kuwa penalty, sio kwa mujibu wa Osman Kazi, kwa mujibu wa sheria namba 12 ya IFAB, International Football Association Board. Mimi nikisema nasema kutokana na kile nilichokisoma kwenye kitabu cha sheria, sikitoi kichwani mwangu. Sasa wewe unayebisha, nenda kasome kwenye kitabu alafu njoo bishana na Osman Kazi.
Bisha tena. Umesikia, ni kwa mujibu wa sheria za kimataifa kwenye usimamizi wa sheria 17 za soka ikiwamo marekebisho madogo ambayo yamefanyika hivi karibuni. Ni incident ambayo Tuliiona kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Geita wa kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia tumeiona katika mchezo huu na kuna michezo kadhaa ya ligi hapa ilipita. Tulikutana na incident kama hizi na waamuzi wakafanya namna hii. Kwa hiyo kama mawazo yalikuwa ni penalty, alafu ukauliza kwa nini sio penalty, majibu na uhakika umeyapata kwa ukubwa ambao unastahili. Bado tuko kwenye kipenga cha mwisho, niko hapa na Osman Kazi, mimi ni Hashim Ibwe. Abrahman Musa,
Goli sio goli. Goli sio goli, Hashim.
Hii dakika ili
Goli sio goli. Dakika ya 5 ya mchezo.
Dakika ya 5.
Yes.
Mimi Kazi, kwa sababu wanasema uwe karibu na waridi unukie, mi nanukia muda mrefu tangu jana. Mimi sio goli, mimi sio goli, lakini kwa faida ya wanaoangalia kipenga cha mwisho sasa hivi, naungana na Watanzania wengi ambao walisema kwamba ni goli angalau kwa sasa. Lakini kwa kawaida nikiwa kama mtu ambaye nimekuwa kwenye michezo kwa muda mrefu kidogo sasa, takriban miaka 7 ya uzoefu kwenye tasnia hii ya michezo, uandishi wa habari wa michezo, it wasn't a goal kwangu.
Kuwa na msimamo mmoja bana.
Sio goli.
Sio goli au uko upande wa wanaosema goli?
Sio goli. Sio goli. Wewe unasemaje Kazi?
Sio mimi, sheria.
Aya, sheria zinasemaje? Kwenye kamba imeingia. Sadat Mohamed alifunga, lakini sio goli bwana. Kazi sio goli.
Sio goli.
Changwalo kanyanyua kibendera huku mwamba kabisa.
Unajua namzungumzia Hamis Changwalo, kolegu wangu. Mmoja kati ya watu makini ambao wapo kwenye fani. Mmoja kati ya waamuzi wasaidizi bora tangu wakati mimi nachezesha. Sijui kwa sasa hivi. Sasa hapa mimi nataka nimtizame vizuri. Offside. Ibwe offside.
Offside. Sio goli.
Kwa nini offside? Mimi simtizame mfungaji. Mimi sijamtizama mfungaji.
Jezi namba 3.
Sitaki kumtizama mfungaji.
Jezi namba 3.
Hapa kwanza watu wanauliza hivi, Ibwe, kona ina offside? Sasa nataka niwasaidie kitu kimoja. Sawa eh? Hapo. Umeona mpira? Hapa ndipo kona inapoishia. Tukisema kona tunazungumzia ni pigo lililotoka kwenye corner flag kwenda kwenye lango au sehemu yoyote uwanjani ambayo ndio mwanzo wa corner kick ilipopigwa, kisha ukamfikia mchezaji wa kwanza. Mchezaji wa kwanza kucheza huo mpira sijui anaitwa nani huyu wa Ruvu Shooting ambaye anaucheza huu mpira. Hapa ndipo kona inapoishia. Kinachofuata baada ya hii kichwa ni build up kuelekea
Goli la mpinzani.
kwenye goli la mpinzani. Very good. Sawa. Kwa hiyo kona iliyopigwa na Abdurrahman Musa imeishia kwa mchezaji mwenzake wa Ruvu Shooting ambaye anaupiga mpira kichwa. Now, huu mpira baada ya kupigwa kichwa, je, Pius Buswita yuko kwenye nafasi gani? Hashim,
Buswita.
Pius Buswita yuko kwenye nafasi gani hapa?
Oh. This is Buswita.
Yuko nyuma ya Fiston Mayele.
Mayele.
Yuko nyuma ya Fiston Mayele, yuko mbele ya goalkeeper Djigui Diarra. Yuko wapi? Mbele ya goalkeeper Djigui Diarra na nyuma ya Fiston Mayele.
Fiston Mayele
Kwa hiyo kwa nafasi ambaye yupo Pius Buswita, ni dhahiri kabisa kwamba alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili.
wawili, lakini amegusa mpira kazi.
Sawa. Hashim, unakumbuka kuna goli la Simba lilikataliwa dhidi ya Mbeya City, goli alilofunga Meddie Kagere ilikataliwa kwa sababu John Raphael Bocco alikuwa kwenye nafasi ya kuotea. Sasa tofauti, kwa sababu kuna watu watakuwa najua watakuja kurifana kile nilichokisema kule. Kichwa hii iliyopigwa, huu mpira unaelekea wapi?
Okay, Buswita amehusika vipi hapo? Maanake kwa ninavyoona kirungu kimeanzia kwake.
Hapa
Sadati alikuwa kwenye nafasi gani? Sadati alikuwa yuko sawa na Mayele.
Sadat sina shaka naye hakuwa offside, hayuko kwenye offside position, but kitendo cha Buswita, angalia anavyo.
Sawa. Sawa.
No, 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 I'm sorry, I'm sorry, hapana, hapana. Kugeuka kwa Buswita, hapana. Ingekuwa huu mpira unaelekea golini kweli. Yes, yes, naomba nijitosheleze hilo, sawa, kwamba Buswita kweli amegeuka hapa baada ya kichwa kupigwa.
Kwamba
Buswita anageuka, but hakuelekea kwenda kuucheza ule mpira. Amegeuka anautizama tu ule mpira. Kugeuka kutizama mpira sio, haja interfere mchezo.
kahusika na mchezo, haja interfere lakini kahusika na mchezo.
Hapana Hashim.
Yeye kafanya hadaa macho kwake.
Yes, kugeuka yani ni sawa na unaona mpira unapita alafu unaukwepa. Umehusikaje? Si unauachia? Si umejiondoa mchezoni? Hapana Hashim. This was supposed to be a goal. Yeah. It was supposed to be a goal.
Kazi mbona una msimamo?
Ninakuwa na, ndio maana kuna VAR kaka. Sawa eh? Ndio maana kuna VAR. Mwamuzi anatoa maamuzi kisha anaenda, na mimi ndicho ninachokifanya. Nimetoa maamuzi lakini kuangalia hapa hapana. Hapana, hapana. Goli kaka hii.
Rudi tuanze moja. Kazi. Turudi nyuma kidogo.
Twende.
Kona.
Did he go to play the ball?
No.
Ameenda kujishughulisha na ule mpira?
Sio goli.
Ameenda kujishughulisha na mpira?
Sio huyu. Mpira si angalia mpira wa kichwa. Umetua kwa nani?
Ehe, kafanyaje yeye?
Mpira umetua kwa nani pale?
Umetoka kwa mchezaji wa Ruvu Shooting?
Manake Changwalu inawezekana hakumuona Sadat, badala yake amehukumu moja kwa moja pasi ilipokuwa
Yes. Yeye amemhukumu Buswita. Kuna kitu kinaitwa wait and see. Wait and see.
kwa mazingira kazi, kwa mazingira ya kichwa kilikopigwa.
Kwenye nafasi mbili ndio
Nani alikuwa na faida ya kucheza kwanza?
Sadat. Ndio. Sadat alikuwa na faida ya kucheza mpira kwa sababu sehemu aliyokuwa amesimama Buswita. Unasikia?
Angalia boli imetua, angalia sentimita ngapi kutoka pale kwa simama Buswita.
Yes. Mpira haujaelekea kwa Buswita.
Angalia kazi.
Ndio hicho ninachokwambia.
Kazi. Pitch ndio imeupeleka kule.
Unaona eh?
Umeona? Pitch ndio imepeleka mpira kule kwingineko, lakini kwenye miguu ya Pius.
Ni mwelekeo wa mpira. No, no, ni mwelekeo wa mpira. Ni sawa na Hashim, naomba mpira. Sawa eh? Huu mpira ukidunda hapa, uachie tu. Ukidunda hapa uko kwenye playing distance yako. Sawa? Lakini mpira huu ukidunda hapa unaelekea, au tufanye hivi, unaelekea huku, hauko kwenye playing distance yako wewe.
Hapa pana
Umenielewa? Yaani huu mpira sehemu uliokuwa unaelekea, sehemu ambayo mpira ulikuwa unaelekea, kwa hakika haukuwa unaelekea kwa Pius Buswita. Na Ingekuwa huu mpira unaelekea golini na Pius Buswita amesimama mbele ya Djigui Diarra, ndiyo tungesema kwamba
Ameinterfere.
ame block the eyesight of the goalkeeper. Hapa haja block eyesight ya goalkeeper kwa sababu mpira ulikuwa hauelekei yeye alipo, ulikuwa unaenda kwa Sadat Mohamed. Sawa?
Ruvu amenyimwa goli.
Tumekubaliana?
Nakuuliza wewe sasa hapa, si ndio wewe mtaalamu?
Yes.
Mimi mwakilishi tu wa wananchi Jamhuri ya Muungano wa Azam Sports hapa.
Na ndio hicho mimi nimesema. Unasikia? Ndio hicho nilichokisema kwamba baada ya kufanya review
Na kujiridhisha.
na kujiridhisha kupitia replay kutoka VAR review, kwa sababu hii ni VAR review ndiyo niliyofanya mimi. Watu walikuwa wanauliza mbona refa alikuwa haendi kuangalia VAR mechi ya Simba na Orlando? Ndio hiyo sasa. Mimi leo nimekuja kwenye VAR hapa, nimejiridhisha kwamba mpira ulikuwa hauelekei kwa Pius Buswita, na kama Hamis Changwalo alimhukumu Pius Buswita alikuwa na makosa, kwa sababu alitakiwa kusubiri aone, je, Pius Buswita ule mpira ataucheza au utaingia golini, atakuwa amemdistract goalkeeper.
Sio,
Hakuna hata moja kati ya hiyo iliyotokea. Amemnyima Sadat Mohamed na Ruvu Shooting pamoja na kocha Charles Boniface Mkwasa pamoja na msemaji wao Masau Bwire goli lao zuri.
kwa hiyo goli sio goli, goli.
Goli, goli, goli. No doubt, goli.
Clarification kutoka kwa Osman Kazi kwa mazingira yalivyo. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiamini pengine Pius Buswita kuna namna moja au nyingine amehusika na mchezo kiasi cha kuhukumiwa offside kwa sababu dhamira ilianzia kwake, lakini vinginevyo ni hivi ambavyo inabidi tukubaliane na IFAB kwamba hakuwa offside na lilipaswa kuwa goli kwa Ruvu Shooting.
What is IFAB?
International Football mambo yenu ya Association Board, mambo mazuri kabisa hayo.
Association Board. Watunga sheria
Watunga sheria
za soka
za soka duniani, bodi ya watunga sheria. Tuishie hapo, twende kwenye incident nyingine. Tunarudi kwenye mechi ya Simba na Yanga, watani wa jadi.
watano wajaye.
Wiki iliyopita tuligusagusa kidogo
Tuligusa nini?
kwamba Simba na Yanga inakuja na itakuwa na matukio.
Kuweni makini na mtu anaitwa Ramadhan.
Kayoko Kolina wa Tanzania, yule bwana mkali mkali.
Brother, nilikata matukio mengi sana ya Ramadhan Kayoko.
Alitoa kadi mbili za njano
Yes.
kwenye hii incident.
Kitendo cha Djigui Diarra mimi sikuipenda.
Kwani alifanyaje Diarra?
Kwenda kumfokea Morrison kwa incident hii hapana, it was very wrong. Hii kuna watu wakaniambia kwamba Kazi, why hii haikutolewa penalty?
Oh.
Why not penalty hapa? Kwa nini hapa sio penalty? Kwa sababu
Kazi, nikuulize swali.
Bakari Mwamnyeto kauondoa mpira kwa mguu wa kushoto, alafu mguu wa kulia umeenda kwenye tumbo ya.
Na mimi ndo swali nilikuwa nataka kukuuliza, kwa nini hapajafunikwa tuta hapo
It's very simple. Very simple. Kwa nini hapa haijatolewa penalty? Angalia vizuri eh? Mpira Mugalu amemwekea. Wakati Bakari Mwamnyeto anaucheza huu mpira, where is Morrison? Where is Bernard Morrison?
katikati kwenye pini ya Dickson Job na Kibwana?
Yuko katikati ya hao wachezaji wawili. Sawa eh? Baada ya Mwamnyeto kucheza huu mpira, somehow Morrison anakuja anatokezea, anafika sehemu Mwamnyeto alipo. Sawa?
Sehemu ametoka from nowhere karibu na Mwamnyeto, anakuja anafika sehemu Mwamnyeto ndio ametoka kuondoa mpira. Mwamnyeto kaucheza ule mpira na mguu wa kushoto, alafu ule mguu lazima utatua chini. Mguu wa kushoto ukitoa chini, wa kulia unakwenda wapi?
Bado yuko angani.
Si lazima utapanda juu, kwa sababu yuko kwenye motion, au sivyo?
Bado yuko juu ana hang mwendo.
But mimi nitasema kwa ungwana wa Bakari Mwamnyeto, kwa ungwana wake alichokiona kwamba Bernard Morrison anakuja akajaribu kugandisha ule mguu, sio kwamba kapeleka kumuumiza Morrison, alijihadhari kwa sababu Morrison ametokezea, kumbuka ametokezea sehemu hapakwe, hajategemewa kwamba Morrison ataweza kumfikia Mwamnyeto kwa sababu alikuwa katikati ya madefenda wawili wa Yanga.
Alipaswa kwanza kufanya fair play.
Sijui kama unanielewa Hashim, what I mean to say.
Yeah.
Eh? Kwamba Bernard Morrison hayuko karibu na Mwamnyeto. Mwamnyeto anaondoa mpira alafu anashtukizia Morrison huyu hapa, na yeye yuko kwenye motion. Lazima ata react kutaka kuhakikisha kwamba hamdhuru Morrison.
Amejaribu kumkwepa.
But speed ya Morrison aliyokuja nayo, anakuja yeye ndio anaingia kwa
Kazi hapo kumkwepa Morrison hamna hapo.
hamna.
Haya, yani nilichokiona ni kwamba tutamhukumu Bakari Nondo na kuwa kwenye mwendo tu kwa mazingira ambayo alicheza mpira.
Okay. Okay.
Hakukuwa na namna yoyote angeweza kuukata ule mguu au ukapotea kwa miujiza, na ndio maana Bernard Morrison akakutana nao.
Sawa kabisa.
Twende kwa Djigui Diarra baada ya tukio hili limebaki kuwa ni la kimichezo tu kama ilivyokuwa kawaida na umewashibisha.
Ni wanavyogongana, yani inatokea kabisa.
Yes, that is football.
Kwa hiyo hapa mimi sijaona nani penalty hapa, sijaona wala sijaona haja ya Mwamnyeto kuonyeshwa kadi katika incident hii
Twende kwa Djigui Diarra. Kayoko na timu yako FIFA badge referee wote ambao walikuwa mmesimama hapo katikati, hii mmewatendea haki wa Tanzania waliokuwa wakifuatilia dabi ndani ya Azam TV. Diarra.
hapa.
Diarra, Djigui Diarra yule pale.
Aha. Huyo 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 huyo, what is this? Ndio nini?
Nilidhani angeenda fair play akamshika mkono kwamba angalau basi atanyanyuka.
Bahati mbaya bana, vipi unaendelea vipi?
Football tuamke ingekuwa nzuri zaidi.
Ana lack kitu kinaitwa sportsman spirit, kwamba hanani hii hajali maumivu ya mwenzake, ili mradi tu yeye anaona kwamba alichokifanya mwenzake ambaye kwa uhakika aligongana na nani hii, aligongana na Morrison, au sivyo?
Sportsmanship. Yeah.
Accidentally, sio kwa kukusudia, alistahili for me, kwa uhakika kabisa ile haikuwa nzuri. Anatakiwa kujifunza sportsman spirit, sawa,
Sure thing. Na Kayoko alitoa kadi ya njano kwa Morrison kuanzisha vurugu, lakini pia kwa kumshambulia Diarra baada ya kuudhiwa na maneno yake.
kwa kumshambulia, yes, na Diarra kwa kumshambulia nani hii
Yeah, kwa hiyo that was nini. Lakini tukiwa tunakamilisha kipenga leo,
Mohamed Hussein.
Zimbwe. Ile ilikuwa penalty ile. Eh? Watu wengi wameniuliza nimeshindwa.
Acha kunitega kaka, acha kunitega kaka, acha kunitega.
Mimi unajua pia kwenye hii mechi nilikuwa mkaanga chips wa siku.
Acha kunitega kaka.
Moja, mbili, jaribu kumtafuta watatu lakini imeshindikana. Was it a penalty?
To me, yes.
To you?
Yes.
Okay. Why?
Why? Here we go. Nani anamiliki mpira?
Zimbwe.
There's no foul hapo. There is no foul hapo. Now look at this leg. Mguu umekuja wapi?
Kwenye njia ya Mohamed Hussein, lakini kama ameenda chini kwa wepesi hivi, kama aligaragara hivi.
Very light touch.
Yeah.
Very light touch. Naweza nikafanya preview.
Mgusu. Hapa tuipeleke kwenye VAR hii afu tuiache kiporo.
Naweza nikafanya hebu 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 hebu.
Pana Kazi.
Bana.
That wasn't a penalty. Mimi nasema si tuta.
Very no.
Naomba niache kwenye VAR review yako.
Kaka, nishamaliza mimi. Hamna, mimi sijaona penalty hapa. There's no penalty.
Sasa hivi Kazi amesema fanya hivi basi.
There's no penalty. Aha, tunafanya hivi sio? Tunafanya hivi.
No penalty. Twende huku. Kazi, nakushukuru sana kwa wakati wako. Asante sana kwa wewe ambaye umechukua nafasi ya kutuangalia kipyenga cha mwisho kuanzia pale ambako tumeanza kipindi chetu hii leo, tukiangalia michezo mbalimbali ya ligi kuu, lakini pia mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao muda wake ulishapita, lakini ni hapa wakati ambako tulienda kukagua matukio makubwa mawili, lile la Bernard Morrison na Djigui Diarra, lakini mkwaju wa penalty ambao watu wengi wa Simba Sports Club wameuliza kwamba ilikuwa ni tuta au la.
Nashukuru bwana.
Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi na tukutane wasaa mwingine. Tumemaliza hivyo leo.